Muhammad anasema binadamu kama atakufa Muislamu, amali yake yote inakatika isipokuwa kitu tatu: mtoto mwema amwambia dua, na sadaka jari ameacha, na kaacha ilmu ya khairi, ilmu imesimama katika kitabu na sunna na fahamu salaf al-umma. Kasoro ya hapo mtu hawezi kusali, thawabu ya sala imekatika, hawezi kwenda haji, hawezi kusoma Qur'ani, imekatika. Hawa wako mahbusi ndani ya kaburi yao, wanatarajia kwetu sisi tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanashinda na dua zetu na sadaka zetu. Asahau mtu wazazi wake, asahau mtu ndugu zake ametangulia mbele haki. Na wallahi utasahau wazazi wako, umeshughulika na dunia hii, takuja na wewe aljaza min jinsi al-amal kama tadinu tudan, watoto wako watakusahau vile vile wewe. Tukumbuke washekhi wetu wamfundisha sisi ilmu, walimu wetu wametangulia mbele ya haki, na ndugu zetu kwa jumla ambayo wametangulia mbele ya haki. Tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Waislamu wa Tanzania, usisahau tumwombee nchi yetu katika siku tukufu hii. Tumwombee kiongozi wa nchi wa juu kabisa na wote wa jumla, kiongozi wa nchi. Tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ampe afya, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu ya kuhudumia Watanzania. Tumwombee nchi yetu, Mungu adumishe amani hii na mvua hii, ajalie mvua kheri na baraka, amlinde nchi yetu katika kila balaa na maafa. Kumwombea nchi yako, manake wewe unapenda nchi yako. Kudumu amani, taishi salama. Angalieni leo Sudani wanapigana ndugu zetu Waislamu wa Sudani, tunaumia. Watu wameshinda kutekeleza ibada ya 10 ya mwisho wa Sudani, watu wa jeshi wanapigana. Ujua Watanzania una neema, neema hii usichezee kuleta mambo farka kwa kabila, kwa rangi, kwa eneo au watu wa eneo fulani. Pana, tuishi, tulinde amani yetu, tusikilize kiongozi wetu, tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ampe afya. Ni hii ambayo amri imeamrisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nasaha wangu leo.